Tatu tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 11 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema wachezaji Simba wadaiwa kucheza chini ya kiwango. Habari nyingine nasema kocha wa Yanga akiri kuzidiwa kipindi cha pili. Nahodha Manchester United asema tuko kwa sababu ya wivu. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Shamsa Ford asema hataki kuisikia ndoa. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Sven asema wana bahati baada ya kucheza na Yanga wakatoka sare ya goli 1-1. Kazi akili kuzidiwa dakika 45 za pili. Na Suarez azifunga timu 29 za La Liga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la michezo la Jiji. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yazinyoosha Sudan, Afrika Kusini. 1-1 matokeo ya Simba Yanga kwenye mechi ya ligi kuu bara. Warembo Miss Tanzania watamba. Fernandes afunguka. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Taifa Stars matumaini kibao. Sare watani ya waduwaza Kaze Sven. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze asema tunarudi kujipanga upya. Sven tulistahili kushinda. Wanafunzi miaka 17 aweka rekodi diplomatic golf mwaka 2020. Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema sare ni ushindi kwetu, asema Kaze. Bayern yaifanyia kweli Dortmund. Kane yaing'arisha Tottenham. Na under 17 yatinga fainali COSAFA. Nadal aangukia pua Paris Masters. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze amefanikiwa baada ya kupata sare ya goli kwa moja na Simba Sports Club. Ndayiragije anajiamini kuwatungua Tunisia kwenye uwanja wao. Msauzi kutua kuwaamua kina Mwakinyo. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema kazi ya roho kwatu. Rais WBF kusimamia pambano wa Mwakinyo Paz, mwamuzi atajwa. Braxton Baker afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven alia na marefa, Cedric kikosi kipana. Ataja pia penati katikati ya sare ya Simba Yanga, kila mmoja afunguka kivyake. Lakini habari nyingine nasema Onyango asema babu hawezi kuwafunga. Wakali 10 wa mabao ligi ya mabingwa Ulaya. Basi wako ndani ya gazeti hili la Nipashe. Kuweza kuwajua, nunua gazeti lako hili. Gazeti jingine, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema Chama awekewa milioni 300 Yanga, hii ikiwa ni exclusive. Simba Sports Club yafika milioni 150 achomoa. Sven alia na penati Yanga versus Simba. Simba Sports Club yaondoka na mastaa Yanga. Bao la Onyango la wanyima mastaa Yanga shilingi milioni 500. Atupa kijembe Yanga. Hans Poppe ataka VAR Bongo. Kisa penati ya Yanga hiyo. Mwamnyeto aweka rekodi awapoteza wote Bongo. Kisa penati shabiki Simba afariki. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kazi ipo ubingwa VPL. Aubameyang amkubali Partey Arsenal.
Habari nyingine nasema KVZ waendelea kujinoa kimataifa. Bodi ya ligi kupatikana Novemba 14 huko Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Jang'ombe Boys yajipanga kurudi ligi kuu Zanzibar. Tulam Junior asakwa Etihadi. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, kazi ya shusha mafundi watatu, mabosi wasema kwa Simba ile Yanga bingwa. Mondi kaingia mzima. Na habari nyingine nasema ilikuwa show ya dabi ya jasho damu. Mabingwa Afrika Simba kujua mtoko wao, ni leo ikichezeshwa ile draw. Habari nyingine nasema utata penati ya Tuisila, marefa waeleza kila kitu, Simba wayaenda TFF. Unaweza hii kasi dogo? Basi katika mchezo huo wa Simba na Yanga, twende kazi sasa. Wewe ukuje hapa. Nyakati Onyango akimvuta Tuisila Kisinda na kusababisha penati. Imeisha hiyo, na Dar es Salaam Young Africans kuweza kuweka mpira kimiani ambapo penati hiyo imeweza kuzua utata kwelikweli. Kimataifa, Novemba 13, Tunisia versus Taifa Stars saa 4 kamili usiku. Basi tuiombee timu yetu ya taifa iweze kuibuka na ushindi huko Tunisia. Katika upande wa burudani tunalo gazeti la Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kama noma na iwe noma, Tanasha amfuata Zari nyumbani kwa Diamond. Ni baada ya Zari kuibuka na watoto Bongo. Habari nyingine nasema Hamo Sara waagana rasmi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 11 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.